Bado mwambie taongeza mi, ila kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado. Wakati huo uko mdogo mdogo binti Sara. Njoo njoo Sara. Haya, naweza anaona aibu. Unajua ashakuwa na familia sasa hivi, mtoto na nini. Huyu ndio Sara, miaka 15 nyuma alimwimbia hii nyimbo ya Kamwambie, kwa nampenda sana. Kipindi hicho kibichi, unajua tena, unajua nimeshatoka kwetu Tandale huko, unajua nikimwona na mwana Beyonce unajua nachanganyikiwa. Akanichapa matukio, ndio nikaenda kuandika hii nyimbo, na kile nilichokimba humu ndani nikiandika kwa sababu yake. Lakini baadaye tulikutana tukazungumza tukamaliza, akawa rafiki yangu. Basi kama unaijua tafadhali imba na mimi. Ase enda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie ataniongeza mimi, lakini kamwambie oh, jinsi ninavyompenda mimi, na kama mapenzi bado si ningeamuru nyota namba na mwezi aviwe mali yake yeye, natamani la tatizo siwezi, wenda angefanya nielewe. Salinifunza mapenzi nilikuwa sijui, kamwambie akanitekeza kishenzi. So sidanganywe na gari kurutani na fedha mimi. Lize msisikii. Asidanganywe na gari burutani na fedha mimi akaniju. Oh, mwambie asisikie mapenzi, moyo wangu naumia, yeah. Ila kamwambie jinsi ninavyompenda mimi, lakini sauti bado, kama muiongeze mimi, kamwambie jinsi ninavyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.